Binadamu wanapitia mambo mengi magumu sana katika maisha yao. Leo wacha nikusimulie mkasa. Mwanamke aliyemfumania mume wake akichepuka na mwalimu wao wa ndoa. Basi maamuzi aliyoyachukua yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kuna mwanamke mmoja aliyekuwa anafahamika kama Julia. Huyu mwanamke alikuwa anateseka sana na ndoa yake. Basi siku moja akafunga safari yeye na mume wake kwenda kukutana na mmoja kati ya walimu waliokuwa vizuri sana katika masuala ya ndoa. Huyu mtu alikuwa ni maarufu sana kwa kufundisha mahusiano na ndoa. Julian na mume wake wakafunga safari hadi kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mwalimu wa mahusiano. Wakamwelekeza kwamba sisi mahusiano yetu hayapo vizuri, mimi na mume wangu hatupo sawa, tunatamani sana tudumu katika ndoa yetu, lakini kila siku kumekuwa kunatokea changamoto mpya. Basi huyu mwalimu alichokifanya akasema, msijari, nahitaji niwafunge vitambaa katika macho yenu na kila mtu asimuone mwenzake, na kila mtu atoe ahadi zake kwa yule ambaye anampenda na kuhusu future ya familia yenu. Kweli bana, huyu mwalimu akawafunga vitambaa huyu mwanamke Julian na mume wake, ili Julian aanze kwa kuzungumza maneno mazuri na maneno ya future kwa mume wake. Kweli bana, alivyowafunga Julian akaanza kuzungumza maneno kemkem, kama ambavyo unafahamu wanawake wameumbiwa kuzungumza maneno yenye radha. Basi huyu mwanamke akazungumza maneno mengi na kupenda mume wangu, natamani ndoa yetu idumu, tufike mbali, tuwe na future kubwa, maneno mengi sana. Ikafika zamu ya mwanaume. Mwanaume alikuwa anamsikiliza mke wake nini ambacho anakizungumza, lakini huyu mwalimu kitu ambacho alikifanya, wakiwa wamefungwa wote vitambaa katika macho yao na wameshikana mikono, mwanamke akiwa anaendelea kuzungumza maneno mazuri kwa mume wake, huyu mwalimu wa saikolojia, huyu mwalimu wa mahusiano akaenda kwa mume wa huyu Julian akamkisi na akawa kama anamkumbatia hivi. Baadaye Julian akasema, siko sawa na sijisikii vizuri, najiona kama nimekaa kipweke, nahitaji nijifungue katika macho yangu hichi kitambaa cheusi, nizungumze nikiwa namtizama mume wangu ama mpenzi wangu. Kweli Julian akajifungua kitambaa katika macho yake kwa lengo la kumtizama mume wake. Basi yule mwalimu akarudi fasta sehemu alipokuwa amesimama ili asionekane kile ambacho alikuwa anakifanya. Kiukweli mwalimu ambaye alikusudiwa aitengeneze ndoa hii akawa ndiye mwalimu ambaye ataiharibu na ndiye mwalimu alianza kuiharibu ndoa hii. Kiukweli wanaume ni wadhaifu sana katika kipindi hicho ambacho mke na mume walikuwa wapo hapo kwa ajili ya kupewa ushauri na huyu mwanamama ambaye ni mwalimu wa saikolojia, ni mwalimu wa mahusiano. Mwanaume alipokisiwa tu akaenjoy, akarelax, akaendelea kuhitaji kumkisi tena huyu mwalimu wa mahusiano. Huyu mwanaume alikuwa ni kiboko sana. Sasa mwanamke huyu Julian alipojifungua kitambaa na mume wake ametoka kumkisi mwalimu, moja kwa moja mwalimu akamwambia, katika mdomo wako kuna lipstick. Jamaa ikabidi ajue kwamba hapa kitu cha kukifanya cha kwanza ni kumkisi mke wangu ili lipstick ya mdomoni mwangu iondoke ihamie kwake, itakuwa ni unyama sana. Kweli bana, mwanamke alipojifungua kitambaa katika macho yake, jamaa akamkumbatia na akamkisi. Mwanamke akasema, no, don't do it, usifanye hivyo, I feel shy, najisikia aibu, mimi siwezi kukisi mbele ya mtu. Yule mwalimu akamwambia jamaa kwamba naomba utupishe kidogo, ondoka nizungumze na mke wako. Kweli bana, jamaa kaondoka akamwacha mwalimu wa saikolojia ambaye ndiye aligeuka shetani katika mahusiano ya mke huyu na mwanaume huyu, akabaki na mwanamke huyu. Kitu cha kwanza alichomwambia huyu mwanamke ni kwamba katika maisha yako siku zote jitahidi sana kumpa heshima, kumthamini na kumpenda mume wako. Hiyo ndiyo key pekee. Lakini nitakupa kitabu ambacho nimekiandika, humu ndani kuna siri nyingi ambazo ukizizingatia mume wako hawezi kwenda mbali. Na hizi ndizo secret ama siri za kufanya mahusiano yaweze kudumu kwa muda mrefu. Kweli bana, mwanamke huyu akapewa hicho kitabu kwa lengo la kuenda kukisoma kitabu hicho ili kimsaidie na ndoa yake iweze kudumu kwa muda mrefu, ndoa yake iwe imara na maradufu. Katika hicho kitabu alichokinunua na kukichukua kwa lengo la kwenda kukisoma ili mahusiano yake yawe smart na serious, chapter ya kwanza anavyofunua tu, siri ya kwanza ni kwamba mwanamke huyu katika hicho kitabu ameandika kwamba jitahidi sana uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kumsurprise mume wako. Basi hiyo kitu alivyoisoma siku hiyo akataka kuanza nayo kwamba sawa, mume wangu nampenda, na moja kati ya siri ya kufanya mimi na yeye tuweze kudumu katika mahusiano yetu ni kumsurprise. Surprise ni kitu kizuri sana katika mahusiano. Lakini mwanamke huyu aliambiwa hivyo Bila kufahamu kwamba hiyo surprise inaweza ikawa ni mbaya sana na ikageuka kuwa machungu na maumivu pale ambapo ikitokea vibaya. Kweli mwanamke akajiandaa vizuri siku hiyo, hakwenda kazini, akahitaji kumsurprise mume wake. Akavaa vizuri, akapendeza, akajiremba. Siku hiyo akadoji kwenda kazini na akabaki nyumbani kwa lengo la kumsurprise mume wake. Mume wake akamuuliza, mke wangu uko wapi? Akamwambia nipo kazini. Kumbe alikuwa yuko nyumbani, kapendeza bwana, amemwandalia madikodiko mume wake, akiamini kwamba mume wangu akija, wacha tuenjoy na penzi letu litadumu maradufu. Kumbe jamaa muda huo anamuuliza upo wapi mke wangu, alikuwa anakuja na mwanamke, na huyu mwanamke alikuwa ni yule mwalimu wa saikolojia ambaye siku ile ya kwanza tu alimkisi, na jamaa akaona haya mavaibu, wacha niende nayo. Basi jamaa akaingia ndani ya nyumba yake na huyo mwalimu wa saikolojia akawa anamkisi, wanaenjoy, wanakumbatiana na yote walikuwa wanahitaji kuyafanya yaweze kuwa muru wa siku hiyo. Basi mwanamke kwa kuwa alikuwa na lengo la kumsurprise jamaa, alivyoingia ndani akauliza, mke wangu upo ndani? Mwanamke akakaa kimya, kwa sababu ilikuwa lengo lake ni kumsurprise na kumfanya mume wake awe surprised na yeye kuwepo nyumbani. Kumbe siku hiyo ilikuwa ndiyo siku ambayo anamfumania mume wake akiwa anaingia na mwanamke mwingine bila kuamini kile ambacho kilitokea. Basi mwanamke akaona hapa mimi ndiyo nafasi yangu ya mimi kuenda kujificha na kurekodi. Kweli mwanamke akapita akaenda kujificha sehemu, akawa anamrekodi mume wake. Mume wake anaenjoy na yule mwalimu anamkisi, mapenzi mushedede, wanafurahia sana. Lakini baadaye mwanamke huyu akamtumia SMS mume wake akiwa katika furaha nzito, anaenjoy na huyo mwalimu, akamtumia kwamba mume wangu kwa sasa nipo nyumbani, nishafika. Jamaa akashtuka sana, akamwambia yule mwalimu wa saikolojia kwamba mke wangu amefika hapa, kwa hiyo fanya juu chini uondoke haraka asije akakukuta. Ikiwa muda huo mwanamke tayari amemuona vizuri mume wake kile ambacho alikuwa anakifanya na amejua nini ambacho amekifanya na yule mwalimu. Basi mwanamke akasema, da, siamini hichi ambacho kimetokea. Mwalimu ambaye nimempelekea malalamiko yangu anifundishe ndoa yangu idumu amegeuka kuwa ndiye mwalimu ambaye amemchukua mume wangu. Basi mwanamke huyu maamuzi aliyochukua ni kwamba basi kama imekuwa hivi sina namna, nitampa mume wangu talaka. Mwanamke akaandika talaka akampa mume wake kwa lengo la kuachana. Akamwambia, nadhani unafahamu lengo la hii talaka na unafahamu fika kwamba talaka hii imetokea kwa sababu gani. Basi mimi sina cha kuzungumza, ila talaka hii inakuhusu na mimi na wewe it's over. Basi mwanamke akaondoka na jamaa akafurahi sana, akaenda akamfuata yule mwanamke mwalimu, akamwelekeza kwamba mke wangu amenipa talaka, talaka hii aliyonipa, basi mimi na wewe tunaweza tukaenjoy maisha haya, tutakuwa tuna maisha mazuri, tuna nyumba, tuna gari, mambo yote yatakuwa ni vizuri haswa. Kumbe huyu mwanamke anaelewa kila kitu na ana ile video ambayo alimrekodi mume wake akiwa na mwalimu. Sasa bana, kuna siku moja huyu mwalimu wa mahusiano alikuwa ana launch rasmi kile kitabu chake, yaani alikuwa anakifanyia uzinduzi. Siku hiyo, siku ya uzinduzi, alikuwa anatoa baadhi ya shuhuda kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamepitia magumu katika ndoa zao, lakini kupitia kitabu chake kimewasaidia na leo wako hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda. Lakini ndani ya muda mchache yule mwanamke wa yule jamaa, mwanamke aliyekuwa anaitwa Julian, mwanamke ambaye aliibiwa mume na huyu mwalimu, akawa anaingia katika huo mkutano ama katika hiyo sehemu ambayo wanatambulisha ama wanazindua hicho kitabu. Huyu mwanamke alipofika hapo akaenda moja kwa moja hadi mbele na kusema, ninashukuru sana, huyu ndiye mwalimu bora, huyu ndiye mwalimu ambaye amenisaidia mimi, amenifanya mimi niweze kudumu katika ndoa yangu, lakini leo nitawa surprise kwa kile ambacho kimetokea. Mwanamke akachukua ile video ambayo aliwarekodi mwalimu na mume wake wakiwa wanakisi, wanakumbatiana, wanaenjoy mahabuba ndani ya nyumba yake, akaiplay. Alivyoiplay akaanza kuelekeza watu kwamba hichi ndicho ambacho kimenitokea. Huyu ambaye mnamuona mwalimu, huyu ambaye anauza hichi kitabu, hichi kitabu anakiuza, lakini yeye ni mshenzi nambari moja. Ameniuzia kitabu, amenishauri mambo mengi, lakini yeye akaja kutembea na mume wangu. Basi watu wote wakashangaa sana, wakawa surprised na kile ambacho wanaambiwa, lakini wakashangazwa sana na kile ambacho wanakitizama. Basi wote wakapoteza imani, wakaona huyu mwanamke hafai kuwa mwalimu wa mahusiano tena, kwa sababu mwalimu wa mahusiano inakuwaje anakuibia mume wako? Basi ikawa kila mtu hakumwamini tena, akaachana na promotion za kitabu chake, na yule mwanamke Julian akamwambia huyu mwalimu kwamba wewe ni mwizi kama wezi wengine, lakini pia Kufanya umalaya kwa mke wa mtu ni kosa kisheria, tukutane mahakamani. Mume wangu pia tukutane mahakamani. Katika hii talaka hautaambulia kitu chochote kile, kwa sababu wewe ndiye ambaye umefanya hili kosa. Basi na imani kupitia makala hii kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza katika maisha yako, na imani kitakujenga sana katika misingi ya mahusiano yako. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu hapa hapa.